Unajua makoti yako mengi. Kushia koti kama ulinona mimi niko na koti, makoti kwa mimi ndio nimetengeneza yale makoti au African Boy yenyewe zangu, lakini kila mtu anavaa. Ziko tofauti tofauti. So koti sio point. Point ni of course Huddah mimi ni rafiki yangu. She's a good friend of mine. Tunaongea, tuna nini. Lakini pia mimi niko kwenye mahusiano. Mimi niko kwenye mahusiano na Huddah naye labda yuko kwenye mahusiano yake. Umenielewa? Kwa hiyo ngoja nimeweze kujibu. Kwa hiyo swala la koti na nini nini, kwa kifupi hii haingiliani na hicho kila kitu ambacho mnakisema. Jumapili Kidimbwi tarehe 15. Majibu yenu yote mtayaona na ukweli mtaujua. Yeah. Sijui, anything can happen, I don't know. Tuje pale tutaona. Nani kakwambia nikutana na Huddah South Africa? Videos na sasa koti ndio nikasema koti sinalo mimi tu. Koti lile linauzwa, kila mtu anaweza kanunua koti. Je, mmeiona video tuko pamoja mimi na yeye? Kwa sababu ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nishakutana naye, lakini so inaweza kuwa sio South Africa. Kwa nini unaamini ni South Africa? No, she's my friend. Kama rafiki zangu wengine nikikutana nao inakuwa tu kama kawaida.
Ya mwisho. Okay, Jux, kwa nini umekuwa hauweki wazi mahusiano yako?
Ulijifunza kitu kwenye mahusiano yaliyopita pengine?
Yaani sasa kwenye mahusiano.
Hamna, nadhani ni muda tu sahihi bado. Na kuna vitu unajua kila kitu kina mipango. Sijajifunza chochote. Mimi naaminiji kila kitu kinatokea kwa sababu. Yaani hamna mtu aseme tu tumejifunza sijui no way. Maisha mimi huwaga si regret. Kila kitu nakuwa kwangu ni hatua. Kwa hiyo siwezi kumhukumu mtu au kufanya kitu kibaya kwa sababu ile nini. No, maisha yako hivi. Nobody knows tomorrow. Kwa mimi naishi hivyo kwa safari hii tu, hata isingekuwa chochote, nimeamua tu kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi. Kwa hiyo ni kuchagua tu maisha yangu yaende vipi, lakini nipo kwenye mahusiano. Unajua kikubwa kwanza ni hiyo taarifa, yani taarifa ni nzuri ambayo tumeipata, mtu kasharudi kwenye uhuru wake, yuko safi, hiyo that's a very good news. Vitu vingine maisha pia yanabadilika, yeye ana mambo yake. Of course nimeshaongea naye mara ya kwanza, lakini tukawa tuna mahusiano tena hapa katikati. So naamini yuko sawa na maisha yake, mimi na maisha yangu. All is good. Sidhani kama kuna mtu ana chuki na mtu yoyote. Maisha yanaendelea. Ndio maana nikasema kuna vitu vingi siwezi kuongea, lakini kweli safari yangu ile ilikuwa sio ya bure hivi hivi. Nimeenda kukutana na mkurugenzi kabisa, yani ni 8th generation ya family ya founder Hennessy. Sio kitu cha kawaida. Yule mtu kukutana naye na imani katika wasanii ambao washakutana naye duniani inaweza kuzidi hata wazidi hata watano. Na wengi ni wa Marekani, wakina Nasi, wakina nani. So mimi nilipata nafasi kwa aliko nyumbani kwake kula naye dinner, kuongea naye. Ile sehemu ilipo ni sehemu ambayo kinatengenezwa kiwanda, yani kiwanda cha Hennessy kiko hapo. Hennessy zote tunazokunywa sasa hivi na everything inatokea hapo. So imagine unakutana na mtu ambaye yeye ndio boss, yeye ndio mkuu, yeye ndio anafanya. Yani kama mimi sasa hivi CEO African Boy, sasa CEO wa Hennessy. Mimi kama mfanyabiashara hiyo nafasi siwezi nikarudi nayo hivi hivi. Lazima hiyo opportunity niitumie. Na ni kweli namshukuru Mungu kutokana na idea zangu, akili zangu, timu yangu, tumeweza ku create kitu ambacho kipo. Ndio maana nasema something big is coming, big announcement. Watu wategemee kitu kikubwa sana kinakuja. Lakini safari ilikuwa nzuri na ni safari pia ambayo vijana wengi pia wanaweza wakaona hivyo kwamba hakuna kuogopa kwenye maisha, everything is possible.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.